Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya habari za michezo na burudani, wasaa wa kupeana zile tips za kimichezo. Hivyo nikukaribishe katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani ambayo inakukata kiu katika zile habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusihi tu kama subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel hii ya habari za michezo na burudani. Basi nakusihi fanya hivyo ukiwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi, yani katika simu yako ya mkononi smartphone, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Hivyo na kusihi subscribe, gusa alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia wa channel hii na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. E bwana, katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mchezo wao wa kimataifa wa kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, ambapo Simba wanakwenda kucheza na Al Hilal Tripoli ya kule nchini Libya. Joto limezidi kupanda siku hadi siku juu ya mchezo huo, huku wa Libya hao Al Hilal Tripoli wakianza kuwafuatilia Simba, kutuma mashushushu kuhakikisha kwamba wanapata taarifa za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Simba na wao pia wakawa wajanja, hata mchezo wa majaribio ama mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania ambao ni mchezo wa mwisho wa Simba ili kuwafuata Al Hilal Tripoli. Simba nao hawakuonyesha mchezo huo na pia washabiki pia hawakuingia katika mchezo huo. Hivyo Al Hilal Tripoli inasemekana kwamba walituma mashushushu kuja kuchunguza mchezo huo, lakini Simba nao walishtuka na kusha kwamba hawapi nafasi watu kuingia katika mchezo huo. Huko nchini Libya gunzo limeanza kutanda ama mashabiki wa huko nchini Libya hususan mashabiki wa Al Hilal Tripoli wameanza kupata pressure juu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata taarifa za Simba ama taarifa za mnyama kwamba ni timu ya aina gani kutoka Tanzania na kwenye michuano hii ni timu ya aina gani, baada ya kupata background ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo joto limezidi kupanda juu ya timu hiyo ya Al Hilal Tripoli. Msimu huu Simba wanakwenda katika michuano ya CAF wakiwa na sura mpya, takriban kikosi kizima cha wachezaji wapya wa kigeni ambao wamekwenda kuwasajili msimu huu. Hivyo ni Simba mpya katika michuano hii ya CAF, na msimu huu wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Hivyo wameenda wakiwa na sura mpya ama kikosi kizima cha sura mpya, wala hususan idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Hivyo hata ukijaribu kuwafuatilia basi huikuti ile Simba ya misimu miwili mitatu katika michuano hiyo ya club ya michuano hiyo ya CAF. Hivyo imeuawia ngumu Al Hilal Tripoli kupata rekodi za Simba katika michezo ya nyuma, katika michezo ya kimataifa. Na kumbuka Simba kwa sasa wana benchi jipya la ufundi pamoja na kikosi kizima takriban 70% hivi ya wachezaji wapya ambao wamewasajili msimu huu na kocha mpya pia Fadlu Davids. Hivyo rekodi za Simba katika michezo ya miaka miwili mitatu ya nyuma ama mchezo mwaka mmoja wa nyuma ni sasa si story tena ya sasa. Hivyo Simba ya sasa ni Simba mpya, hivyo imewapa ngumu Al Hilal Tripoli kuwasoma Simba na kuwaelewa Simba kwamba ni timu ya aina gani hii Simba, kwa sababu Simba ya msimu huu imekuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi pamoja na benchi zima la ufundi, hivyo kuwawia ngumu Al Hilal Tripoli kupata namna Simba wanavyocheza ama mipango ya Simba ama mipango ya kocha wa Simba Fadlu Davids ikoje kuelekea mchezo huo wa Septemba 15 ambao utachezwa huko nchini Libya. Simba watakuwa wageni.
Wa mchezo huo. Pia Al Hilal Tripoli imeweza kumuongezea kocha wake Chokri Khatoui ambaye ni raia wa Tunisia mwaka mmoja kuendelea kusalia kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli, ila kwa sharti moja tu, lazima Al Hilal Tripoli iweze kuvuka katika steji hii na kuelekea katika steji ya makundi. Hivyo Al Hilal Tripoli wamempa kazi ngumu ama wamempa masharti magumu kocha wao huyo Mtunisia ama Chokri Khatoui kwamba lazima aweze kushinda mchezo huu wa raundi ya kwanza na raundi ya pili ili kuweza kuendelea katika stage inayofuata, yani kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo ni mchezo wa pressure sana kwa kocha Chokri Khatoui, huyu kocha wa Al Hilal Tripoli ambaye ni raia wa Tunisia. Hivyo hao ndio masharti ama hao ndio magumu aliyopewa kocha huyo wa Al Hilal Tripoli kuhakikisha kwamba anashinda michezo yote miwili, mchezo wa raundi ya kwanza ambao Al Hilal Tripoli watakuwa nyumbani na mchezo wa pili ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba Al Hilal Tripoli wanashinda na kusonga mbele katika michuano hiyo la kombe la shirikisho. Hivyo pressure ni kubwa kwa kocha Chokri Khatoui, pia pressure ni kubwa kwa benchi zima la ufundi pamoja na mashabiki na wachezaji pia pamoja na mashabiki pia, kuhakikisha kwamba wana mchecheto mkubwa kwa mchezo huo dhidi ya Simba baada ya msimu huu Simba kubadilika kwa kiasi kikubwa na wao kushindwa kupata rekodi za Simba. Simba wanachezaje na Simba wana mbinu gani? Kwa sababu ukiangalia rekodi za Simba katika miaka miwili ama misimu miwili iliyopita, si Simba tena hii ambayo ya msimu huu imebadilika sehemu kubwa. Kwanza kuanzia benchi la ufundi na kuanzia pia umebadilisha kikosi kizima. Kwa hivyo imewawia ngumu Al Hilal Tripoli chini ya kocha mkuu Chokri Khatoui kuhakikisha kwamba wanaisoma Simba na kupata mbinu zao, ama Simba ina ubora, madhaifu ya Simba yako wapi na uimara wa Simba uko wapi. Hivyo umeendelea kuwapa wakati mgumu Al Hilal Tripoli juu ya kuistadi Simba namna gani inacheza, namna gani inafunga, namna gani inatengeneza mashambulizi yao. Lakini suala hilo limeweza kugonga mwamba baada ya kuichunguza Simba na kuona kwamba Simba msimu huu umebadilisha timu nzima na pia benchi la ufundi si benchi la ufundi lile ambalo lilikuwepo katika misimu miwili ama mmoja uliopita katika michuano hiyo ya Kafu. Hivyo Simba msimu huu wana timu mpya pamoja na benchi la ufundi jipya. Jambo hilo limewapa ugumu sana Al Hilal Tripoli kuijua Simba kiundani kwamba Simba anachezaje, uimara yani ubora wake uko wapi na udhaifu wake uko wapi, na hii imeweza kumuumiza kichwa sana kocha mkuu Mtunisia wa klabu ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, Chokri Khatoui, na kushindwa kuelewa nini ambacho atakwenda kukifanya katika mchezo huo wa nyumbani ambapo Al Hilal Tripoli watakaribisha Simba katika mchezo huo wa second stage wa kombe la shirikisho, ambapo Simba wanaanzia stage namba 2 kwa sababu wao ndio wakubwa wa mchezo huo kati ya Al Hilal Tripoli pamoja na Simba. Basi hili ndio joto la Simba dhidi ya Al Hilal Tripoli ikizidi kupanda kuelekea Septemba 15, mchezo ambao utachezwa huko nchini Libya, ambapo Al Hilal Tripoli watakuwa nyumbani wakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ambaye ameonekana kuanza vyema msimu wa 24 na 25 katika michezo ya ligi, kushinda michezo yake yote miwili na hivyo kuwa kileleni pasipo kuruhusu bao lolote katika michezo hiyo miwili. Kwa hivyo Simba wapo katika maandalizi kabambe ili kuifuata Al Hilal Tripoli ya Libya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo, na joto limezidi kupanda kwa Walibya hao kutoifahamu Simba kiundani, na pia Simba msimu huu wana timu mpya na benchi la ufundi jipya, hivyo limewawia ngumu hao Al Hilal Tripoli.
Chini ya kocha Mtunisia Chokri Katui kujua kwamba ni aina gani ya mpira ambao Simba wanacheza ama Simba wana mbinu gani za kimpira na Simba wana madhaifu yapi na wana ubora wapi hasa na mashambulizi yao wanaanzia wapi hasa. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwa kocha Chokri Katui kuichunguza Simba na kuijua Simba ikoje ama Simba ina mapungufu gani na Simba pia ina ubora gani. Hivyo joto limezidi kupanda kwa pande zote mbili. Simba kocha Fadlu Davids akiandaa silaha zake taratibu kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo huko nchini Libya, huku Libya nao wakijipanga kuhakikisha kwamba wanaikabili Simba katika dimba lao la nyumbani, kwa sababu wao Al Hilal Tripoli wanaisubiri Simba huko nchini Tripoli ili kuweza kuimaliza Simba, na mchezo unaofuata Simba watakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuimaliza kabisa mchezo huu wa Al Hilal Tripoli. Kwa hivyo huo mchezo ndio utatoa nani anaelekea katika hatua inayofuata ya makundi, ama ni Al Hilal Tripoli ama ni mnyama Simba Sport Club chini ya kocha Fadlu Davids. Hivyo na kusika kwenye subscribe, basi na kuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Na kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunaonyesha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo.